Shalom, shalom, ni Apostle GC Angel. Karibu kwenye huduma ya Spirit Gathering. Mmoja ya kitu ambacho ni kibaya ambacho nimekiona kwenye uso wa dunia ni huu ugonjwa ambao Paulo anauzungumzia. Na huu ugonjwa ukikupata, watu wengi ambao wanakutwa na aina ya huu ugonjwa hawajui. Na wengi wao wakizani kwamba ni mkono wa Kristo. Na wengi wao wakizani kwamba bado wanatembea kwenye kusudi la Mungu. Wengi ambao wanadhani kwamba huu ni mkono wa Yesu, huu ni mapenzi ya Mungu. Wamefika hatua wanasema ni mapenzi ya Kristo. Wagalatia sura ya, ukifungua nami Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza, Paulo anawauliza swali moja. Anasema, ni nani amewaloga? Nani amewaloga? It's a question, people of God. Nani amewaloga? Wagalatia. Kwamba mlianza katika roho, sasa mmemaliza katika mwili. Inaweza kuwa mtu anaweza akalogwa na yeye asijue kuwa amelogwa. Kwa sababu ni Paulo pekee alikuja akawaonyesha kwamba nyie mmelogwa na hamjajua kwamba mmelogwa. Juzi nilikuwa namwambia mtu mmoja kitu kimoja, nikamwambia, do you know kwamba mtu anaweza akawa mchawi na hajijui kwamba ni mchawi? I told them I will come to teach you people of God. Kwamba kuna mtu ambaye ni mchawi na hajui kwamba yeye ni mchawi. They are knowingly witch. Lakini kumbe anatumika pasipo yeye kujua. Wagalatia wanaulizwa nani amewaloga, ila wenyewe walikuwa hawajui. So unaweza ukawa hapo ni Mkristo, uko hapo na unasema I'm going to church every Sunday, naenda kanisani kila Jumapili. And if we do cross checking, tukifanya cross checking vizuri, tunagundua kabisa kwamba kuna tatizo. Let me take you to a story. Ngoja nikupeleke kwenye story hii. Fungua nami kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua nami kitabu cha Matendo ya Mitume, the book of Acts. I want to take you to this remarkable story. Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 9. Listen to this very careful. Nisikilize kwa umakini. Na mtu mmoja jina lake alikuwa akiitwa Simon. Hapo mwanzo alikuwa akifanya uchawi. So Simon alikuwa akihusika kufanya uchawi. Nisikilize. Hapo mwanzo alikuwa akihusika kufanya uchawi hapo mwanzo. Kwa hiyo kuna maisha alikuja akayabadili, lakini tunasoma mwanzo wa maisha yake alikuwa akifanya uchawi. Katika mji ule akawashangaza watu wa taifa la Wasamaria. So Samaria, the Samaritans, Wasamaria walikuwa wanamshangaa Simon. Alikuwa akiwashangaza. But Biblia inasema alikuwa akifanya uchawi. Wasamaria wanashangazwa si kwa sababu Simon anafanya uchawi, wenyewe hawakuona uchawi. Biblia inasema Simon alikuwa akifanya uchawi. Wao walikuwa wakiona ni mshangao. Walikuwa wakishangazwa na kitu ambacho alikuwa akifanya. Biblia inasema, anaendelea kusema, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Aha. Wait. Simon ni mchawi, lakini Simon ni mtu mkubwa. Anasema yeye ni mtu mkubwa. Alikuwa akiwaloga Wasamaria kwa muda mrefu. Na Wasamaria wakisema Simon ni mtu mkubwa. Sasa ngoja, inaweza kuwa wewe ndio Samaria au Samaria ni maisha yako. Okay, ngoja nikuonyeshe hii. Dada mmoja alinifuata. Akaambia, man of God, kwa muda mrefu nimekuwa sipati kazi, nikienda kwenye interview miaka mingi sipati kazi. Nikamwambia no, nataka tuingie kwenye chumba cha maombi. Na nikaanza kumfundisha namna ya kuomba. Nikamwambia leta vyeti nikuombee. Kwa muda mrefu alikuwa hapati kazi kiasi kwamba yeye aliamini kuwa haya ndio mapenzi ya Mungu. Na baada ya maombi alipata kazi kwenye taasisi kubwa ya serikali. Mungu alifungua mlango. So ndipo akaja akagundua siku moja alipokuwa amelala, mtu mmoja akamtokea kwenye ndoto akamwambia, mbona siku hizi hatukuoni?
Simon mkubwa akasema, mbona siku hizi hatukuoni? Yaani wale watu walikuwa wakitumika pale kumfunga, wanasema hatukuoni. Yeye kabla hapo alikuwa anajua ni mkono wa Mungu, alikuwa anajua ni mapenzi ya Mungu kwa kipindi hicho kukosa kazi. Kumbe kulikuwa na Simon mkubwa ambaye alikuwa akiloga Samaria ya maisha yake, yeye akihisi ni mkono wa Mungu. So Wasamaria walikuwa wakilogwa, wenyewe wanahisi ni mkono wa Mungu. Yaani Simon mkubwa ni adui ambaye atakupitisha sehemu ambayo wewe unaweza ukahisi ni mkono wa Bwana. Wagalatia walihisi ni Mungu, lakini Paulo anakuja na waambia nani amewaloga. So inaweza kuwa sasa hivi there is a bewitchment upon your life. Ndoa yako inapitia sehemu ngumu, si kwa sababu ni mkono wa Mungu, ila kwa sababu kuna Simon mkubwa. Wasamaria walikuwa wamerelax. Ukiendelea mbele anasema alipokuja Filipo ndio watu waligundua kwamba huyu jamaa alikuwa akituloga. Hizi ndoa zetu, uchumi wetu ulipokuwa unasumbua, si kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, ila ni kwa sababu ilikuwa na Simon mtu mkubwa. Nakumbuka anaitwa mtu mkubwa, na mtu mkubwa anahitaji maombi makubwa ili aweze kufichuliwa. So kulikuwa na mtu anaitwa Simon mkubwa. For long alikuwa akiwaloga. So Samaria imekaa kwenye giza kwa muda mrefu. Jamaa alikuwa akiwashangaza, but he is the one behind their predicament. Yeye ndo alikuwa nyuma ya matatizo yao, na yetu alikuwa anamuona ni hero. So hapa inaweza kuwa unamsifu Mungu, kumbe haumsifu Mungu, unamsifu Simon mkubwa. Unajua ni Wakristo pekee wamemtoa shetani akili, lakini Biblia haijawahi kusema shetani hana akili. Ni nyie mnafundishana kwamba shetani hana akili, na ukishasema hivyo maana tayari wewe umefungwa, you need deliverance. Kwa sababu shetani anashambulia mtu yoyote ambaye ni ignorant, mtu yoyote ambaye anafahamu. Ndio maana ukiangalia habari ya mwanamke Msamaria, naye alikuwa Samaria kwa muda mrefu chini ya mkono wa Simon mchawi. Lakini yule mwanamke siku alipotoka Samaria akaenda kwenye kisima cha Yakobo akakutana na Yesu, ndio siku maisha yake yalipobadilika. Na alipotoka kisima cha Yakobo alirudi na Yesu kwenye Samaria, akaleta wokovu kwenye mji wa Samaria, kwenye mji wa maisha yake. Ni wakati wa wewe kuamka hapo ulipo na kwenda kwenye chumba chako cha maombi, umchukue Yesu Kristo, uingie naye kwenye ndoa, uingie naye kwenye kazi, uingie naye kwenye biashara, uingie naye kwenye maisha. Inaweza kuwa Samaria maisha yako tayari kuna Simoni mkubwa ambaye kwa muda mrefu ulikuwa ukihisi ni mkono wa Mungu, lakini ni kumbe ni Simoni mkubwa. Sasa nakwambia amka kutoka usingizini, nenda kwenye chumba cha maombi. Utapoingia kwenye chumba cha maombi, utaenda utamkuta Kristo. Na ukitoka kumkuta Kristo, utamshika Kristo mkono kwa mkono, utaenda naye paka kwenye Samaria ya maisha yako. Ni Samaria gani ya maisha yako inasumbua? Ni Samaria ipi kwenye maisha yako umegundua kuna Simoni mkubwa? Manake Simoni mkubwa anahitaji maombi makubwa. Alipomwona Philip aliogopa, kwa sababu Philip alikuja na Mungu mkubwa, na watu wa Samaria ndipo walipookoka. So tunaona Samaria wanaokolewa mara mbili. Mwanamke alienda kumfuata Yesu kwenye kisima, akakutana naye, akaingia kwenye Samaria ya biashara yake. Wewe ni ukiamua kubaki ndani ya hii Samaria na Simoni mkubwa, Simoni atakumaliza. Ni wakati, ni wakati, ni wakati umefika sasa wa wewe kutoka kwenye chumba chako cha kulia. Ni wewe kutoka kwenye hiyo ndoa na kwenda kumtafuta Kristo kwenye chumba cha maombi, kutoka kwenye hiyo biashara iliyokwama na kwenda kwenye chumba cha maombi ili utoke na Kristo. Ukitoka na Kristo utaingia kwenye Samaria ya huo mji ambao unakusumbua. Ni mji gani? Ni mji gani unakusumbua? Maroko bledi masakia baha. Ni mji gani unakusumbua? It is time now. It is time now. Hilo tatizo ulilonalo sio mkono wa Bwana. Hiyo shida ulionao sio mkono wa Bwana. Ni kuna Simoni ambaye anasema yeye ni mtu, anasema alijiita mtu mkubwa. Ni nani mkubwa kuliko Kristo? Anajiita mtu mkubwa. Wake up from your sleep, sir. Wake up from your sleep, madam. It is high time. Na maombi ya kupambana na Simoni mkubwa ni maombi makubwa. Ugonjwa mkubwa unahitaji dawa kubwa. Ugonjwa mkubwa unahitaji tiba kubwa ili kuweza kudeal nayo. Ni kweli umekuwa ukiomba kwa muda mrefu, lakini maombi yako yamekuwa hayaleti effect kwa Kwa sababu maombi unatumia ni madogo kulingana na Simon. Silaha unaotumia kwa Simon mkubwa ni silaha ndogo, unamrushia Simon mkubwa. Twende kwenye chumba cha maombi sahihi, tukamchukue Yesu Kristo, tuingie naye. Inaweza kuwa Yesu Kristo amelala ndani yako. Ni inawezekana kabisa Yesu akawa ndani ya maisha yako na akalala. Alikuwepo kwa mitume, alikuwepo nao kwenye boti, lakini alikuwa amelala. Boti ikataka kuzama. Sasa hivi vitu vinataka kuzama na Yesu yuko ndani amelala. Anataka tu asikie umepaza sauti, mwana wa Daudi uturehemu, mwana wa Daudi utuokoe, mwana wa Daudi utuokoe. Na ni kupitia maombi. The prayer point you must pray, they must be powerful to fight the Simon the great man. Because Jesus is the greater man. Wherever you are now, kama hujampa Yesu Kristo maisha yako, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nami leo hii ninatubu dhambi zangu zote za kuwaza, za kunena na za kutenda. Unisafishe kwa damu yako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu. Amen. Kwa vile umempa Yesu Kristo maisha yako, nachukua dakika hii kukuombea. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, kwa huyu dada, huyu kaka aliyempa Yesu Kristo maisha yake, ninamkabidhi mikononi mwako, na kila Simoni mkubwa aliyefunga Samaria, ambaye anashangaza Samaria yake, anayemtesa kwa muda mrefu, ninatamka kuachiliwa kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moto wa Roho Mtakatifu ukamsambaratishe Simoni mkubwa kokote alipo, popote alipopashika kwenye Samaria ya maisha yake, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, I pray. My Lord, I pray. In Jesus' name, I have prayed. Amen. May God bless you. Ni Apostle GC Angel. Karibu kwenye huduma ya Spirit Gathering inayopatikana Sinza kwa Remi, Jumapili kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Karibu sana. Kwa maelekezo, kwa mawasiliano, namba zetu za simu zitapita hapo chini. May God bless you. Ni Apostle GC Angel.